Aliyekuwa kinyozi wa rais wa taifa la Zambia Edgar Lungu aliyefahamika kwa jina la Shebby Chilekwa amefikishwa mahakamani kwa tuhuma za mauaji. Inadaiwa kwamba kinyozi huyu Shebby Chilekwa amefanya mauaji ya mtu mmoja ambaye amefahamika kwa jina la Lawrence Banda aliyekuwa mfuasi wa chama cha UPND. Kinyozi huyu aliyekuwa rais huyo Edgar Lungu Shebby Chilekwa amefikishwa katika mahakama katika wilaya ya Kaoma katika taifa hilo la Zambia kwa ajili ya kujibu tuhuma hizo. Katika mahakama hiyo ya wilaya ya Kaoma imeelezwa kuwa kinyozi huyu alishirikiana pamoja na watu wengine ambao hawakuwa wamefahamika mara moja mnamo tarehe 6 mwezi wa 10 mwaka 2019 katika shambulio ambalo liliondosha uhai wa mtu huyo. Mtu ambaye ameripotiwa kufariki dunia Lawrence Banda, mfuasi wa chama cha UPND kilichokuwa kikipingana na Rais Edgar Lungu, inadaiwa kuwa mauti alimkumba katika wilaya hiyo ya Kaoma katika uchaguzi ambao ulikuwa umefanyika kwa ajili ya kumpata mwenyekiti wa halmashauri hiyo, na hiyo imetokea katika mwaka 2019. Tukio hilo la kusikitisha na kushangaza lilitokea katika wakati huo bila kufahamika hasa ni nani ambaye alikuwa nyuma ya mauaji hayo. Shtaka ambalo linamkabili kinyozi huyo ni kwa mujibu wa kifungu cha 200 cha kanuni ya adhabu ya sura 87 ya sheria za taifa hilo la Zambia. Itakumbukwa hivi karibuni mara baada ya uchaguzi mkuu uliofanyika katika taifa la Zambia, Edgar Lungu aliangushwa na Hakainde Hichilema ambaye kwa sasa ndiye ambaye amekuwa rais wa taifa hilo, na huku kukiendelea na ushughulikiaji wa wale wote ambao walikuwa wanadaiwa kuwa walifanya makosa katika utawala wa Lungu. Mimi ni Harith Jaha.